NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika vipindi vyetu vya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 56 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Ash-Sharifatu cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Sasa baada ya Salman kushawaambia wale watu tayari kwamba yule askofu alikuwa anazitumia mali za sadaka, anaziharibu mali za sadaka, wale watu wa kanisa wakakataa kumzika yule askofu. Lakini baadaye tena baada ya kuondoshwa la askofu na kuzikwa, wakaja wakamleta mtu mwingine. Wale watu wa kanisa lile wakamleta mtu mwingine, kisha wakamjalia yule mtu mwingine kuwepo katika cheo ambacho alikuwa yule askofu muovu. Sasa alikuwa askofu huyu mpya aliyoletwa ni mtu ambaye ni mwema, ana tabia nzuri, maanake tofauti na yule askofu ambaye alikuwa akila sadaka za watu na akiwaamrisha watu mambo ambayo yeye mwenyewe hayafanyi. Sasa Salman anasema katika kumsifu askofu huyu mpya, anasema ma raaitu rajulan, sijamuona mtu fi waktihi, katika wakati wake huyu jamaa, kana afdhala minhu, alikuwa zaidi, alikuwa bora kuliko huyu, wa azhada fi dunya, na alikuwa huyu mtu yani hajamuona mtu ambaye ni bora kuliko huyu, wala mtu ambaye ni mcha Mungu katika dunia, wala arghaba fil akhirah, wala hajamuona mtu anayependa akhira zaidi ya huyu, wala akthara minhu ijtihadan laylan wala nahara, wala hajamuona mtu katika kipindi hichi. Salman anasema mtu ambaye anajitahidi usiku na mchana katika kufanya ibada. Sasa Salman akapendezeshwa na tabia za askofu mpya. Salman akawa anajifunza kupitia kwa yule askofu mpya, anajifunza mambo ambayo ya kidini, ya kisheria, katika dini ya Nasara. Na ilipofika muda yule askofu naye ikamdhihirikia mauti, naye ikaribia kipindi chake cha kufa. Sasa ilipomdhihirikia mauti, Salman akasema kumwambia yule askofu, ayuhal askof, ewe askofu, inni kuntu ma'aka, hakika mimi nilikuwa pamoja na wewe, wa ahbabtuka hubban lam uhibbu shay'an qablak, na nimekupenda penzi ambalo sijampenda mtu mwingine yoyote au sijakipenda kitu kingine chochote kabla yako. Waqad hadhara kama tara min amri llah, na imeshakudhihirikia kwa mujibu unavyoona katika amri ya Allah, manake mauti ishakaribia kwako wewe. Fa ila man tusi bi, sasa wewe unanihusia niende kwa nani? Wa bima ta'muruni, na kwa kitu gani unaniamrisha? Faqala al-askofu, huyo askofu mpya akasema, ya bunayya, ewe kitoto changu, wallahi ma a'lamu al-yawma, hakika mimi katika zama hizi na katika siku ya leo simjui ahadan, mtu yoyote ile, ala ma kuntu alayhi, katika mtu ambaye nimepitia kwake au namuona huyu na, yani huyu na mimi tunaendana katika njia, yani njia ya kidini. Faqad halaka an-nasu wabadalu wataraku akthara ma kanu alayhi illa rajulan. Anasema hakika kwanza watu wameshapotea na wameshabadilisha dini yao na washaacha vitu vingi ambavyo vilikuwa vile vitu viko katika dini yao, isipokuwa mtu mmoja. Anasema bil Musul wa huwa fulani, huyo mtu katika mji wa Musul naye ni fulani. Akamwambia ukienda katika mji wa Musul utamkuta huyo mtu fulani, na ukimkuta ndo kutana naye. Wa huwa ala ma kuntu alayhi, na huyo mtu ndo yupo katika njia ambayo mimi nipo njia hiyo. Falhaqu bihi, na haki pia iko kwake huyo mtu. Kwa hiyo Salman alihusiwa na huyo askofu mpya ambaye tayari mauti imeshamdhihirikia, alimuhusia aende kwa huyo askofu mwingine ambaye tutakuja kumuona kipindi kijacho. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.